Tunakukaribisha mwezi wa 10 tarehe 12, 13 na 14. Huu mji wetu Mheshimiwa Rais, sisi tunawaza hela tu. Yaani hatuna mawazo mengine. Na tumekubaliana hata viongozi wa siasa, hata siasa yenyewe wanaoifanya waifanye ya pesa tu. Kwa sababu wakifanya siasa ya maneno maneno ambayo haileti pesa kwetu sisi haina tija. Mwezi wa 10 tutataka tuvunje rekodi ya Guinness iliyowekwa na Ujerumani kwa kuwa na magari aina ya Land Rover 613 kwa wakati mmoja. Sisi mkoa wa Arusha tunaenda kuwa na magari aina ya Land Rover 1000 kwa wakati mmoja. Tutakuwa na maonyesho ya magari hayo na tunaalika wananchi wote wa nchini Tanzania na nje ya mipaka Tanzania kuja kuona vivutio vya Arusha, lakini aina ya usafiri utakaotumika na Land Rover. Maana yake kama una Defender, kama una Discover, kama una gari ya Jaguar, kama utakuwa umebahatika kuwa na Range Rover, wewe tutakupokea kwa mikono miwili. Na mpaka sasa klabu zote zinazohusika zimeendelea kujiandikisha vizuri, na tumetoka kwenye Masai Global Festival, tumetoka kwenye Samia Motocross Championship ya pikipiki, tumetoka kwenye karibu Kili Fair ya maonyesho ya makampuni zaidi ya 470. Kwa hiyo tunakwenda mahala ambako mwisho wa siku tutakuwa na mchanganyiko wa Tanzania wenye magari yao kuja tu Arusha. Kwa Mheshimiwa Rais, kama kuna watu watatuonea wivu, tunaomba lazima mapema, lakini tutakuwa na tukio la kina yake, na najua sina uhakika sana kakangu Simbachawene kama anayo gari, lakini ninazo taarifa ya kwamba General Mabeho anayo aina ya Land Rover. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa miongoni mwa watu ambao tutakuwa nao. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa ajili ya bilioni 7 za kupanua uwanja wetu wa ndege wa Kisongo. Arusha tunatumia uwanja wa Kilimanjaro, lakini tunatumia uwanja wa Kisongo. Mheshimiwa Rais, hakuna mkoa wowote wenye airport wenye miruko mingi ya ndege kama Kisongo. Lakini tunaishia saa 11 jioni, ndege zinakuwa haziwezi kuruka tena. Maono yako umetupatia bilioni 7, mkandarasi yuko site, tunafunga taa na kuna takriban karibia mita 200 zinaongezeka 300 ili tuweze kuwa na runway ya takriban kilomita 2.1 ambayo itatuwezesha ndege yoyote kuweza kutua usiku Arusha na kufanya shughuli za kiuchumi kuendelea kuwa kubwa zaidi. Na hii utatuondolea pia changamoto kubwa Mheshimiwa Rais ya foleni. Sasa hivi foleni ya kutoka Kia kuja hapa mjini inawafanya watalii wanapata tabu sana. Wakati mwingine wanachelewa ndege zao, wakati mwingine wanafika wamechoka. Lakini kwa ndege za kutoka Arusha kuja kwenda Zanzibar, Zanzibar Arusha, kwa uwanja wetu utakuwa na manufaa makubwa sana Mheshimiwa Rais, na imani ya kwamba jambo hili linaenda kufanyika na kubadilisha kabisa uchumi wa mkoa wetu wa Arusha.